Wa Kijiji cha Kasarani mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta wamegubikwa na wingu la huzuni kufuatia kifo cha mwanaume mmoja ambaye mwili wake umepatikana ndani ya timbo la mchanga. Kulingana na wanakijiji wa eneo hilo, wamekuwa wakimsaka mwanaume huyo aliyekuwa ametoweka kwa takribani juma moja lililopita. Inadaiwa kuwa mwendazake ambaye ni mchimba migodi ya mchanga katika timbo hilo la Kasarani alikuwa katika shughuli zake za kujitafutia riziki katika timbo hilo kabla ya timbo hilo kuporomoka na kumfunika akiwa hai.
Mi nafanya kazi ya mchanga hapa. Huu mwenzangu ni kama tuliwachana kama wiki moja na hatujamuona tena. Sasa zile changamoto tunapitia ni nini? Hatuna facilities za kuchimba hii mchanga, tuwatumia manpower, shaelewa. Na ile ukuta vile unavyoona iko weak, ambapo ukienda deep ile gravity ona, alafu hakuna venye waweza kimbia ukatoka.
Fortunate kwamba leo tunapoteza mtu in the line of duty. Huyo alikuwa anajitafutia riziki yake hapa ndani, na sisi tunajua zile changamoto za kazi ambazo ziko kwa vijana, na ni sekta ambayo amekuwa amejituma sana kutafuta riziki kwa familia yake. So leo tumepoteza mwenzetu na ni masikitiko makubwa, na tumeona ile hali ya mwili iliyokuwa pale ndani. Langu mimi ni kuomba familia, ndio nimejaribu kuongea na mmoja, lakini mambo ndio wakae waone kama tunaweza saidiana as soon as possible tuweze kustiri ule mwili juu ile hali iliyokuwa pale ndani. Pili, pia ningeomba wale ndugu zangu wote ambao wanafanya sekta mchanga, maana tuko wengi, tuweze kusaidia familia at least tuweze kuhakikisha wameweza kukamilisha mazishi inavyotakana. Kile kitu ningeomba, ningelipenda kama department wakae chini wa regulate sheria zingine, kwa sababu unaona kitu kama hii sasa definitely inatuangukia sisi ambao tulikuwa hapa chini, area MCA, area MP, the senator, wale ambao wako hapa ndani ya Voi, tuweze kusaidia familia. So the moment tutakuwa na regulations za vitu kama hizi zinapotokea, tunaweza kusaidiana kwa nguvu moja.
Naam, sasa tuelekee